Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa nchini Tanzania, Umoja wa Mataifa na serikali wakichukua hatua kuimarisha kilimo hifadhi, mnufaika aeleza wasiokifahamu walivyokuwa wanastaajabu.
Shughuli ya hiki kilimo hifadhi, majani walikuwa nakuta nimechimba mashimo ya sentimeta 35, lakini walivyokuwa wanashangaa, washangaa kwamba Monica, mbona unachimba mashimo haya, unataka uchimbe unani upande miti?
Na leo katika kujifunza Kiswahili tutapata ufafanuzi wa maana ya neno ndui. Karibu. Leo ni Alhamisi ya tarehe 27 ya mwezi Aprili mwaka 2023, siku ya kimataifa ya wasichana na watoto wa kike kwenye TEHAMA. Nami ni Anold Kayanda nikikukaribisha katika HabarizaUN. Kama ilivyo ada ya Alhamisi ni mada kwa kina, na leo tunakwenda Tanzania kumulika harakati za kusongesha kilimo hifadhi, lakini kwanza ni wasaa wa Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Hii leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya wasichana katika TEHAMA, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linasema asilimia 90 ya wasichana vijana na barubaru hawatumii mtandao wa internet, hasa katika nchi zilizo za kipato cha chini, wakati wenzao wa kiume wana fursa karibu mara mbili ya kuwa mtandaoni. Ndio maana maudhui ya mwaka huu ya siku hii ni ujuzi wa kidijitali kwa maisha, ili kuchagiza wasichana na wanawake kushamiri katika sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati au STEM. Miongoni mwa wasichana wanaokumbatia hilo ni Getrude Mligo, mtaalamu wa matumizi ya dijitali na mitandao ya kijamii nchini Tanzania, na anazungumzia kile anachofanya kupitia mradi alioanzisha Wanatokaje Kidijitali ili kuongeza idadi ya wasichana kwenye tasnia hiyo.
Kikubwa ambacho huwa tunakifundisha kwenye programu yetu hii inaitwa Natokaje Kidigitali ni kuwawezesha wasichana na wavulana waweze kuzifahamu fursa za kidijitali, lakini kadri wanavyoweza kuzifahamu na kuzijua, basi wawe salama. Lakini zaidi ni usalama wa mtoto wa kike mtandaoni.
Wakati makubaliano ya usitishaji uhasama yakikaribishwa nchini Sudan, mashirika ya Umoja wa Mataifa na ya kimataifa yameendelea kuonya kuhusu hatari inayowakabili watoto na kuathirika kwa mfumo wa afya. Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa duniani WHO limeonya kuhusu kuendelea kwa mashambulizi dhidi ya miundombinu ya afya ikiwemo kukaliwa na wapiganaji hospitali kadhaa mjini Khartoum pamoja na maabara kuu. Na zaidi ya watoto milioni 4.3 katika ukanda wa Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini MENA hawajapokea hata chanjo moja ya surua kati ya mwaka 2019 hadi 2021, limeonya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi, na hapo baadaye ni kujifunza lugha ya Kiswahili, na leo utapata ufafanuzi wa neno ndui. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni HabarizaUN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na vile vile kumbuka, unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Anold Kayanda, tunasonga mbele na ni wasaa wa mada kwa kina, na kama nilivyokujulisha leo tunamulika kilimo hifadhi. Shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO linasema kilimo hifadhi ni moja ya teknolojia za kilimo stahimilivu dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Kanuni sahihi za mbinu hii ni pamoja na kupunguza usumbufu wa udongo, kuacha masalia shambani pindi au kutumia mazao funika jamii ya mikunde ili kurutubisha udongo na kufanya kilimo mzunguko au mseto. Nchini Tanzania, maeneo mbalimbali yameanza kujaribu mbinu hii na kuona manufaa yatokanayo na kilimo hifadhi, na sasa serikali ya Tanzania na FAO wameona vema kuchukua hatua za kuhakikisha kilimo hifadhi kinasambaa zaidi na kinakuwa na manufaa zaidi.
Je, ni hatua gani? Nampisha basi John Kabambala wa redio wa shirika Kids Time FM ya Morogoro nchini Tanzania, ambaye alishuhudia harakati hizo.
Wakulima hao wakiwa shambani huko Kigoma, magharibi mwa Tanzania, wakipanda mazao kwa mfumo wa kilimo hifadhi. Wakulima hawa ni baadhi ya wanufaika wa mradi wa Pamoja Kigoma nchini Tanzania. Miradi mbalimbali ukiwemo huu wa Pamoja Kigoma kupitia shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO nchini Tanzania umeendelea kuhimiza kupitia mafunzo kwa wakulima na maafisa ugani matumizi ya kilimo hifadhi kama njia ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kuhakikisha upatikanaji wa chakula kwa uhakika, kuongeza kipato na uhifadhi wa mazingira kwa lengo la kutimiza ahadi za maendeleo endelevu. Baadhi ya wakulima walioijaribu mbinu na teknolojia ya kilimo hifadhi wamekiri kuona ongezeko la mavuno kwa 100% ukilinganisha na mbinu ya asili waliyokuwa wakiitumia. Miongoni mwao ni Monica Karabwe, mkulima mwezeshaji kutoka kata ya Nyakitonto, wilaya ya Kasulu, mkoani Kigoma, ambaye akiwa kwenye shamba lake la mahindi anafunguka.
Shughuli ya hiki kilimo hifadhi, majani walikuwa nakuta nimechimba mashimo ya sentimeta 35, lakini walivyokuwa wanashangaa, washangaa kwamba Monica, mbona unachimba mashimo haya, unataka uchimbe unani upande miti? Hapana, na wajibu nataka nipande mahindi. Hiki ndicho kilimo hifadhi. Hizi ni kanuni za kilimo hifadhi. Nataka nipande mahindi. Nilipomaliza kuchimba, nimepanda mahindi, kila shimo mahindi matatu. Kila shimo mahindi matatu. Yalipofika saizi ya palizi, nimeweza kununua sumu inayoitwa maguguma. Nikawa nimenyunyizia kwenye mahindi yale, magugu yakawa yamepukutika kabisa, yameisha. Baada kama ya mwezi mmoja tena na nusu, nikawa nimerudia tena palizi la pili, nayo inaitwa tena sumu hii inaitwa maguguma. Magugu yakawa maisha kabisa, yamepukutika. Kwa sasa hata hali ya shamba liko vizuri kabisa.
Kwa kutambua umuhimu wa kilimo hifadhi, serikali ya Tanzania imeendelea kuhimiza mbinu bora za kilimo ili kuongeza tija kupitia sera na mipango yake. Kwa kuchangia juhudi hizo za serikali, FAO Tanzania kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo na wadau mbalimbali walioandaa mwongozo wa kilimo hifadhi ili kuhakikisha kilimo hifadhi kinaendeshwa kwa mbinu sahihi na zinazopendekezwa ili kuleta tija kwa mkulima na taifa kwa ujumla. Akithibitisha umuhimu wa mwongozo wa kilimo hifadhi, Dr. Rehema Mdendemi ambaye ni afisa kilimo kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, Idara ya Tawala za Mikoa, kitengo cha uchumi na uzalishaji, anasema.
Mwongozo wa kilimo hifadhi ni muhimu sana katika wizara yetu, ukizingatia kwamba wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI ndio wasimamizi wakuu wa mikoa na halmashauri. Pia ni wanasimamia utekelezaji wa sera na miongozo ya wizara za kisekta ili ziweze kutekelezwa huko chini, na tunatumaini baada ya kupokea mwongozo na kutekeleza huko chini, kilimo chetu kitaboreshwa na uzalishaji utaongezeka na tija, kwa sababu mwongozo upo ambao unaweza kuwasaidia kwa wakulima wetu wa jinsi gani walime na jinsi gani, tukizingatia kilimo hifadhi ina misingi mitatu: mambo ya mazao kuzunguka, kulima, kudistabu udongo kwa kiasi na kuweka lile cover ya mazao kwenye udongo.
Mtekelezaji wa kilimo hifadhi katika maeneo ya mkoa wa Geita, Deogratias Ngotia, akatoa msisitizo akisema.
Mwongozo huu utatusaidia katika utekelezaji wa miradi ya kilimo hifadhi na pia kwa wakulima utawasaidia katika utekelezaji wa kilimo na kufuata ile miongozo na kanuni za kilimo hifadhi. Lakini kwa upande wa wadau wengine utasaidia katika kuhakikisha kwamba ile elimu inayotolewa inafuatana kadiri tulivyoweka kwenye mwongozo.
Mhandisi Henry Kilapilo kutoka Wizara ya Kilimo, Idara ya Zana za Kilimo na Uongezaji Thamani alithibitisha kwamba
Mwongozo huu utawasaidia wakulima Wanaotekeleza kilimo hifadhi kufanya kilimo chao hatua kwa hatua kwa kufuata mbinu na teknolojia ambazo zimeainishwa katika mwongozo huu. Pia mwongozo huu utatumika na maafisa ugani kwa ajili ya kuwafundishia wakulima ili waweze kutumia mbinu na teknolojia zilizoainishwa katika mwongozo huu ili waweze kuzalisha kwa tija.
Shukrani sana John Kabambala kwa mada hiyo kwa kina, na zaidi FAO na serikali ya Tanzania kwa kuchukua hatua ili kilimo hifadhi kifanikishe malengo ya maendeleo endelevu. Na sasa tugeukie kujifunza lugha ya Kiswahili, lugha adhimu hii ya Kiswahili, na leo tunapata ufafanuzi wa neno ndui kutoka kwa mtaalamu wetu Onni Sigalla, mhariri mwandamizi huyu wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA.
Ndui ni ugonjwa ambao sasa hivi watu wengi hawaufahamu. Huu ni ugonjwa kama vile tetekuwanga ambao unaenezwa na virusi vinavyoshambulia mwili na aghalabu huacha madoa madoa meusi kwenye ngozi baada ya kupona. Ni aina ya upele ambao unampata mtu, na ugonjwa huo unaambukizwa na virusi, na huu ni ugonjwa ambao ulikuweko sana miaka ya nyuma. Sasa hivi ni nadra kutokana na chanjo mbalimbali ambazo watu wanazipata, lakini pia inawezekana kutokana na mazingira na ukomavu wa sayansi na teknolojia katika kudhibiti virusi hivi.
Shukrani sana Bwana Onni Sigalla kutoka BAKITA Tanzania kwa ufafanuzi huo. Nami kufikia hapo basi na kuwa sina la ziada isipokuwa ninakualika tukutane tena Jumanne wiki ijayo. Lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw upate taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Anold Kayanda na kutakia amani na kwa heri kutoka New York.